Hizi ni ripoti za PMTV katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Kama tulivyosema hapo awali, timu nzima ya PMTV iko barabarani ndani ya mkoa wa Dar es Salaam kuhakikisha inakuletea kila hatua ya kile ambacho kinaendelea katika uchaguzi huu mkuu wa mwaka 2025, katika kuhakikisha kila Mtanzania anapata haki ya kuchagua kiongozi kuanzia ngazi ya udiwani, ubunge na hadi ngazi kuu kabisa, namaanisha kumchagua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika siku ya leo Oktoba 29 ya mwaka 2025. Mimi naitwa Maria Kalonga, niko na Meki Mchane na tuko Msimbazi Kariakoo jijini Dar es Salaam, lengo likiwa ni kuangalia hali ya kiusalama ipoje, lakini pia labda nikugusie tu, ukiambiwa ulinganishe uchaguzi wa mwaka 2020 na huu wa mwaka 2025, tofauti yake unaiona wapi?
Katika tathmini zipi za muda huu sasa hivi ama tathmini za kuanzia kwenye kampeni mpaka tulipofika hapa?
Tuanzie kwenye kampeni mpaka hapa tulipofika. Lakini kama ambavyo unaona vikosi vya ulinzi na usalama vinaendelea kupita, lengo likiwa ni kuhakikisha hali ya ulinzi na usalama imeimarika ndani ya jiji la Dar es Salaam. Gari iliyotupita hivi sasa katika eneo hili la Msimbazi Kariakoo ni gari iliyobeba vikosi vya jeshi la wananchi.
Jeshi la wananchi.
Na lengo ni kuhakikisha ulinzi umeimarika.
Naam, ilikuwa wazi na pia tuliona watu wakishikiliwa kwa makosa ya kuchochea vurugu na kuhamasisha maandamano ambayo yalitamkwa wazi na vyombo vikasema hakutakuwa na maandamano, watadhibiti. Na kama unavyoona, manake hapa ni Msimbazi, moja kati ya sehemu za katikati kabisa mwa jiji hili, na hali ilivyo manake ni tulivu, kuko kuna upweke sana.
Tunasema shwari.
Hali ni shwari, maana yake kama kulikuwa kuna vuguvugu za kwamba kutatokea vurugu ama maandamano, mpaka muda huu unaona kabisa viashiria kuna, na kama hapa tunazungumza vikosi vinapita vya jeshi la wananchi, lakini pia sehemu nyingi ambazo tumepita tumeona pia vikosi vya jeshi la polisi vikiwa vimekaa sehemu zile strategic, sehemu za kimkakati kwa ajili ya kuhakikisha kuna ulinzi na usalama. Kwa hiyo kitaifa na katika namna ambayo kwa zoezi hili kwa sababu ni muhimu, maana yake lazima iwe hivyo ili zoezi liweze kukamilika. Kwa hiyo kwa hilo wamefanikiwa kufanya vizuri mpaka tupo hapa, hali ipo hivi.
Kwenye tuzungumzie vituo ambavyo tayari tumeshapata fursa ya kupita kuangalia hali ipoje, kuangalia mwitikio wa Tanzania ambao wamejitokeza kutimiza haki yao ya kikatiba siku ya leo.
Naam. Ndio. Ndio.
Pengine tumepita kituo cha Ubungo cha kupiga kura, tumepita Manzese na sasa tumepita Upanga na hivi sasa tupo Kariakoo.
Ndio. Ndio.
Unaonaje mwitikio wa Tanzania hasa siku kama ya leo mpaka hivi sasa? Bado ni asubuhi, bado jua la Dar es Salaam tunasema halijachangamka kama kawaida yake. Unaonaje mwitikio wa wapiga kura mpaka hivi sasa?
Mwitikio kwa sababu sehemu nyingi tumepita wastani wa masaa saa 1, saa 2, saa 12, saa 1, saa 2. Wastani wa masaa huo kwa Watanzania wengi, ujue hata kwenye jambo huwa wanataka, ukimwambia Mtanzania kuna jambo litakuwepo paka jioni, huwa anajivutavuta. Mwitikio kwa asubuhi si mkubwa sana, yani ule wa watu wengi. Labda kukianza kuchangamka kama unavyosema, jua limeshapambazuka vizuri na nini, leo ni siku ya mapumziko pia watu, kwa hiyo labda wanavutavuta usingizi ili waweze angalau saa 4 saa 5 watu kwenda.
Wanavutavuta usingizi.
Kwa hiyo tutaona pia paka huo muda kadi tutakapokuwa zunguka tuone mwitikio ukoje, na ikifika labda jioni ile tunaweza tukatoa tathmini nzuri kwamba mlinganyo wa mwitikio wa watu kwa siku nzima na chaguzi nyingine zilizopita ulikuwaje. Lakini kwa asubuhi hii sehemu nyingi bado kulikuwa ndo kunaanza. Kuna sehemu nyingine tumepita bado hawajaanza hata zoezi la kupiga kura, ndo wanaweka vitu. Kwa hiyo bado hatutakuwa na takwimu nzuri za kuonyesha kwamba labda mwitikio unaweza kuwa mkubwa. Kukichangamka bila shaka, na ripoti tutakavyozidi kuzisogeza kwa vituo tunavyotembelea tutawapa watazamaji.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ilitoka taarifa kutoka Ikulu kwenye mamlaka na mawasiliano ikieleza kwamba siku ya leo ni maalum kabisa kwa ajili ya Mtanzania ambaye ametimiza miaka 18 kuweza kupiga kura. Kwa hivyo na amejiandikisha kwenye daftari la kudumu la mpiga kura.
Na amejiandikisha.
Kwa hivyo siku ya leo ni siku ya mapumziko kwa kuhakikisha unatimiza haki yako ya kikatiba. Na kuna maeneo ambayo tumepita wapiga kura wamejitahidi, wamewahi.
Ndio, ilikuwa ni kituo pale chuo cha Muhimbili kile cha sayansi pale Upanga pale tuliona mapema kabisa watu washapiga kura, lakini Kariakoo hii pia kuna sehemu tayari watu wameshapiga kura. Kwa hiyo wa mapema wale wenye shughuli zao wengine, kwa sababu mapumziko yanakuwa ni kwa watumishi wa umma na sekta binafsi. Kuna watu ambao wenyewe hawana mapumziko, wamejiajiri kwenye biashara zao, ataenda kupiga kura, ataenda kufungua biashara. Kwa hiyo wao ndo tunaona wanawahi mapema ili na shughuli nyingine ziweze kuendelea.
Yapo, mimi naendelea kusisitiza zile kauli ambazo tumeendelea kuzisikia zikisemwa na viongozi wa ulinzi na usalama nchini, akiwemo msemaji wa jeshi la polisi David Misime. Lakini siku ya jana, kama ulipata nafasi ya kumsikia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila, naye pia alizungumza kuhakikisha usalama kwamba umeimarika kwa 100% ndani ya jiji lake la Dar es Salaam, maana Chalamila ndo mwenye jiji lake.
Ndio.
Sasa kuna vile vituko vituko huwa vinatokea mida fulani hivi ya mchana mchana, mara huyu kakimbia na deli la zile karatasi za kupiga kura. Bwana Kamanda wa Kanda Maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro alitoa rai mapema kabisa kwamba hakikisha ukipiga kura unaenda moja kwa moja kupumzika nyumbani. Na David Misime akatoa rai pia kwa wazazi kwamba hakikisha unamsisitiza kijana wako ama mtoto wako asije akaingia kwenye mkumbo. Lakini kubwa zaidi ambalo lilisisitizwa na viongozi takribani wote wa vyombo vya ulinzi na usalama ni kwamba usijaribu jeshi la polisi ama usijaribu vyombo vya ulinzi na usalama, hasa katika siku kama ya leo.
Naam. Siku kama ya leo kama amesema ni muhimu. Ni muhimu, nilizungumza sehemu kwamba siku kama hizi zinapokuwa kuna shughuli za kitaifa ndipo vyombo vya ulinzi vinatakiwa kujionyesha. Ujue sisi hatupambani na kama taifa, tunakuwa tunapambana na ulinzi wa mipaka pia, lakini ulinzi wa raia na mali zao. Jeshi la polisi ndio lina wajibu huo kwa ndani, jeshi la wananchi lina wajibu wa kulinda mipaka yetu. Kwa hiyo endapo ndani ya Tanzania yenyewe, ndani ya nchi kukiwa kuna machafuko na hakuna udhibiti wa machafuko, maana yake hata adui wa nje anaona kule tunaweza tukaingia. Lakini ndani ya mipaka ya Tanzania kukiwa kuna udhibiti wa vurugu kwa kusikilizana na kwa kufuata taratibu nyingine, maana yake hata adui wa nje ataogopa. Kwa nini kule kumetulia? Kwa nini kule vyombo vipo imara? Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya silaha muhimu kwetu sote wananchi, kwetu sote kwa upande wa askari na vikosi vyote vya ulinzi na usalama.
Unaweza ukawa unajiuliza mbona Kariakoo ya leo sio kama Kariakoo nyingine ambavyo umezoea kuziona. Cameraman Muksini, director, unaweza ukaonyesha hali ilivyo kwa Kariakoo. Tuko Msimbazi, tunajua sehemu kama hizi, siku kama ya leo, mida kama hii, ukiwa unapita eneo kama hili, basi tegemea vikumbo viwili vitatu, mpishano wa bodaboda zikiwa nyingi ama maafisa wa usafirishaji hawa. Lakini pia bila kusahau honi za kutosha sana, yani pipi zinakuwaga nyingi sana. Lakini leo unaona kuna utofauti. Mtu unahesabu mmoja kapita, unasubiri dakika, unahesabu mwingine huyo katokea. Kwa hivyo watu sio wengi kama ambavyo tumezoea kuona Kariakoo ikiwa na watu wengi. Wapo ambao wanaendelea na shughuli zao za hapa na pale. Kama hapo unaona mwananchi anasema kama yeye anaendelea na shughuli zake, huyo ni afisa usafirishaji anatumia baskeli yake safi, maisha yanaendelea. Na kama ambavyo unaona zipo gari ambazo zinaendelea na huduma ya usafirishaji, nazungumzia daladala na vitu vingine ambavyo vinaendelea hapa katika eneo la Kariakoo. Lakini magari ya jeshi la polisi yakiendelea kufanya doria mbili tatu, lengo ni kuhakikisha hali bwana iko salama, hali iko shwari kabisa. Hizi ni ripoti za PMTV. Leo tutaendelea kuhakikisha wewe Mtanzania unapata kila kilicho bora cha ripoti kutoka kwetu. Mimi naitwa Maria Kalonga, nilikuwa na Meki Mchane, mchambuzi makini kabisa wa masuala ya kisiasa. Kwa hiyo usitoke, endelea kuwa na sisi, tuendelee kukuletea ripoti kutoka katika kila pembe ya mkoa.